Ni msimu mwingine na kipindi kingine cha Vavagaa Mtaani, na leo niko na vijana ambao wenyewe wanajiita maafisa usafirishaji kutoka Kinondoni aka bodaboda. Na leo tuko hapa kupata kuzungumza mawili matatu. Kwa hiyo ungana nami katika Vavagaa ukiwa nami mwenyeji wenu Winfrida Mponzi. Karibuni sana.
Asante, asante.
Vijana wewe! Vijana wewe! Maafisa wewe! Okay, tuanze. Je, kama maafisa usafirishaji na ni vijana na kwa wingi wenu katika kila eneo lolote hapa Tanzania lazima utamkuta afisa usafirishaji ama bodaboda popote. Na nyie ndio tunaowategemea kwenye kila kitu. Tukija tukiwaleta kwamba uelewa wenu wa masuala ya kampeni ama uongozi ama uchaguzi, nyie kama bodaboda, tunatambua bodaboda ni vijana kama vijana wengine, mna uelewa gani kuhusiana na uchaguzi? Yaani mtu akiwaambia uchaguzi ni nini, mnajua kwamba huo uelewa, mtu akisema uchaguzi mnafikiria nini? Mtu akisema tu uchaguzi.
Mimi kwa uelewa wangu uchaguzi ninavyojua mimi kama uchaguzi ni kumchagua kiongozi ambaye anafaa, labda kitu kama hicho. Ninavyojua mimi kwa maana ya uchaguzi.
Na Kinachofaa.
kuchagua kitu ambacho kinafaa.
Na kwa uelewa vijana hasa wenyewe maafisa usafirishaji, mnaelewa kwamba mna haki ya kufanya uchaguzi ili kumchagua kiongozi aliyefaa?
Yeah, hiyo tunajua.
Hiyo mnaijua.
Yeah.
Okay. Sasa tuje hapo. Changamoto za kwenu nyie katika swala zima la kuelekea uchaguzi, aidha ni kwenye kampeni, aidha yani mchakato mzima wa uchaguzi, kwa sababu tunajua uchaguzi una mchakato.
Ndio.
Lazima watu mjiandikishe mpaka kuweza kutimiza lengo la kuchagua.
Ndio.
Mnakutana na changamoto gani nyie kama maafisa usafirishaji?
Labda nianze na mimi hapa. Changamoto ambayo inatokea kwamba ipo kwa sababu unapoenda pale katika upigaji wa kura kumchagua kiongozi lazima utakutana na foleni. Kwa hiyo ndani ya foleni lazima isababishe kuwa na wewe kupoteza muda mwingi sana pale, au sio, katika ufanyaji wako wa kazi kwa siku hiyo kidogo inakuwa changamoto. Kwa hiyo ni changamoto moja hapo pia vile vile.
Kama unahisi kwamba kuna changamoto yoyote unayokutana nayo?
Bwana, kwa majina anaitwa Amani Malewa, jina maarufu kabisa mtaani. Changamoto tunakutana nayo sana sana ni hiyo nyingi sana ni foleni tu. Na tusababishia tunasawa hata kuangalia majukumu mengine kifamilia, kwa sababu kama hivi tunavyofahamu sisi ni maafisa wa usafirishaji, kwa kuna muda simu zinaita. Kwa tukikaa muda mrefu kwenye foleni pale, kwa tunapishana na mambo mengine. Unakuta tunaacha, unaondoka unasema nitarudi, unakuja kurudi muda umeshapotea.
Vijana wa bodaboda kwenye kampeni mko, yani kwenye ushereshaji, kwenye nini, tutawaona bodaboda kibao. Lakini katika ikifikia kipindi kile ndo mnatakiwa muende mkapige kura, hamuonekani. Kwa hiyo changamoto yenu inakuwa ni yule tu kwamba ule muda ambao una
Kwa majina naitwa Fani aka Francis Emmanuel. Changamoto ambayo mimi naiona ni kwa sababu bodaboda imezoeleka matukio yao, mambo yao. Kwa mimi naona changamoto inayokuja kwanza ni maskari wanatuangalia sana, wanatolea macho. Kwa sababu ya baadhi ya bodaboda ambao washaharibu na wengine sio waaminifu. Bodaboda inazoeleka, oh, wakabaji, wafanyaje. Kwa hiyo unakuta uko mbali vile unazuiliwa aidha, kwa hivyo changamoto.
Kikubwa ni muda. Bodaboda kikubwa sana ni muda. Yaani katika kazi ya bodaboda, bodaboda kwanza anajali muda. Utakuta mtu anatenga muda wake, anasema hapa mimi naenda kupiga kura. Akifika kule kama alivyosema kaka, anakuta foleni. Kwa hiyo muda ule anasema sasa hapa bora hata niende, nikirudi hivyo atakuja wamesogea sogea. Anaamua aondoke zake. Akishaondoka tena akirudi anakuta vile vile, aidha anaweza asirudi kabisa. Sasa kwa muda huu mimi naenda kufanya nini? Si bora tu niendelee na mambo mengine. Yaani tatizo muda. Bodaboda ugali wake yeye ni muda. Yaani ni muda ndio kila kitu, sio kitu kingine.
Haya, tukiongelea swala la uhamasishaji, nyie kama bodaboda mnachukuliwa kama Kama watu ambao mnaweza mkawa mstari wa mbele, licha tu kwamba nyie ni afisa usafirishaji, lakini mstari wa mbele katika kuhamasisha watu wengi kwenda maybe kusikiliza maoni ya ambayo mnaenda kumpigia kura. Lakini likija swala, tuongelee swala la usalama wenu, kwa sababu bodaboda kiusalama, sijui nielekeje, kwamba nyie ndo mnawabeba watu, lakini saa nyingine nyie ndo mnatumika katika matukio mbalimbali. Sasa katika tuseme kuelekea kampeni, usalama wenu mnajilindaje? Yaani mnapewaga hata kuna watu wanaokaa wa kusema kwamba bodaboda mnatakiwa mkienda kwenye kampeni mvaeje, mueje, ili mjiepushe na zile lawama kwamba kwenye kikundi cha bodaboda tuliwaona huyu akamchukua fulani, huyu akampeleka fulani, yani zile hali za sitomfahamu kuhusiana na usalama kama bodaboda.
Kwa hapo sasa kila mtu na akili yake. Bodaboda utakachokuja kumwambia hivi, yeye mwenzio ana focus kwenye kazi tu. Yaani kwa hilo most mimi ninavyoona ni hivyo tu. Yaani utakachomwambia yeye sawa tu, mradi atimize, aisave muda wake, mambo mengine yaendelee. Hayo masuala ya usalama ni watu wachache sana huwa wanajali kuhusu hayo. Kwa mimi ninavyoona.
Kwa majina naitwa Yahya Uwesu, kwa jina langu la kutafutia ugali mjini naitwa Kisingae mtu mbaya. Labda ningependa niongee kitu kimoja ndugu mtangazaji hapo. Sasa hivi na imani utaratibu wa bodaboda kidogo umekuwa uelevu zaidi au umezidi kupanda kidogo. Sababu sasa hivi kwanza tuna usajili kwa sisi ambao wa Kinondoni mjini, si ndio maana yake? Tuna usajili tu ambao una vipengele. Kwa hiyo kutokana na huo usajili na vipengele na mahamasisho mengi ambayo sisi tumepewa, kwa hiyo na imani uchaguzi ambao unaendelea mbele sasa hivi tutakuwa makini sana. Na imani na sheria zingine zitafuatwa vile vile kwa sababu tunaenda kiutaratibu na viongozi wetu.
Kuhusu swala la usalama huwa tunajichukulia wenyewe kwa sababu viongozi wanatupenda muda ule hawajachaguliwa. Wakishachaguliwa hawatuejui yani. Wanatuona bodaboda kwanza hatufai, wanatuona bodaboda wezi, wanatuona ni watu ambao hatujasoma. Lakini ni watu ambao tumesoma, tuna elimu zetu. Ila kutokana na maisha tukaamua kujitafutia. Saa zingine ukienda hata hospitalini unafika tu unaambiwa wewe ni bodaboda, wanakupuuzia, yani hawakujali kama ni mtu ambaye tayari ni mtu ambaye unachangia pato la serikali. Lakini tunalipa kodi kila kitu, hatujui kama. Kwa hiyo yani hiyo ni changamoto kubwa kwetu sisi. Viongozi tunawathamini kabla hawajachaguliwa, wanatuita, wanatuambia njooni mtusaidie, sijui fanyeni hivi, fanyeni hivi. Tunafanya kila kitu na tunajitolea, sio tunalipwa. Tunajitolea. Tunatumia usafiri wetu ambao mafuta tumeweka wenyewe. Lakini wakishachaguliwa tu tayari wametupa mgongo. Yaani kama vile hawatujui. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo na inatuumizaga. Sema saa zingine hatujifunzi sababu tunahisi labda huyu anayekuja pengine anaweza kuwa sahihi, sababu anakuja na maneno mazuri kweli yani. Ndio changamoto kubwa hiyo sana.
Kwenye kampeni nyingi za kabla ya uchaguzi, bodaboda mnatumika sana Lakini tuje hapa, mnapewaga taarifa sahihi au mnajua taarifa sahihi za chama husika?
Sana kabisa.
Tuseme kama tunajua kwenye uchaguzi kuna vyama mbalimbali. Mnapoenda kusheresha ama mnapoenda tuseme kufanyaje, kukiamshaamsha chama fulani, mnaendaga tu kimkumbo au mnakuwa mnajua sera ya chama kile kwamba, au kwa sababu leo tunaona bodaboda wengi wako kwenye chama fulani basi na nyewe mnaunga, au huku kuna posho mnaunga, au mnakuwa mnaenda mkijua kwamba mimi nakipenda chama fulani kwa ajili ya sera zake? Mna taarifa sahihi kuhusiana na sera za chama hicho mnapoenda
Tunachoenda kukisherekea? Sawa. Mimi na imani huwa tunakuwa tuna taarifa sahihi, ndio maana tunaenda, kwa sababu wote tunaotoka pale huwa tunakuwa tuna akili zetu timamu. Na huwezi kwenda ukisherekea kitu ambacho wewe ukipendi au ukijui kinachoendelea ni uongo. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini kwamba tunavyoenda sehemu, unavyoona bodaboda wameenda sehemu labda kusherekea kwenda kuchagua jambo au kumchagua kiongozi, basi na imani tunakuwa tumejielewa na tunakielewa tunachoenda kukifanya. Yeah.
Kwa majina naitwa Eden Chaki. Ninapowaona wadada wanapiga jia bodaboda, huwa najisikia raha sana. Kwa sababu kwanza wanaonekana amewezaje kuendesha.
Lakini ni fursa nzuri na naomba wadada wengine wa popote walipo basi waendeshe bodaboda.
Kuna mtu alikuwa anakuongelea.
Jificha brother. Yeah.
Kwa majina naitwa Bryson Jackson. Mimi napoona demo amekuwa bodaboda yani nakuwa oji sana, kwa sababu wenyewe ukiangalia hali ngumu. Alafu mwanamke yenyewe ukimwangalia kishakuwa kijiweni anakuwa hata na abiria wengi kushinda hata wanaume wote, kwa sababu hata ukiangalia ni mwanamke tofauti wanaume. Inakuwa vizuri pia.
Okay, kwa hiyo nyie kama wa bodaboda mnakuwa maana kiukweli ukutana mwanamke bodaboda amekaa kwenye kijiwe cha bodaboda ni wachache. Unakuta bodaboda wengi walio wanawake either ni Bolt ama ni yani wale bodaboda wa kimtandao. Sasa nyie kama nyie mabodaboda mnakuwa mnawafukuza ama mnakuwa mnawatengenezea mazingira wao wasio wana kijiwe au wasio wanachama wa kijiwe chenu, au inakuwaje hapo?
Asante. Naomba nikujibu swali lako kama na wewe ulivyouliza kiuzushi, na mimi naomba nikujibu kiuzushi mtangazaji. Kiukweli kwamba wanatugea changamoto kubwa sana, kwa sababu kwanza yani huwa wao wakishakamata pikipiki, yani kwanza sijui wanakuwa kwamba nyota zote wanakuwa wanachukua wao, kwa sababu kwanza wanaongoza kuwa na abiria wengi kuliko hata sisi watoto wa kiume unavyotuona hapa. Kwa hiyo mwanamke huwa akiingia katika bodaboda, yani huwa analeta changamoto baadhi ya upande wetu sisi. Hilo ni swali la kiuzushi na jibu la kiuzushi.
Kwa hiyo unawaonea wivu.
Samahani lakini. Wivu sana. Yani kifupi kama mimi naona wivu sana. Leo huwa inaniuma. Yeah.
Hebu ngoja kijana awatetee hapa.
Kwa majina naitwa Juma J Ngalu. Kwa jina langu la kutafutia ugali official Ngalu Blandi. Mimi kwa mtazamo wangu nikiona kina dada ambao wanaendesha bodaboda, mimi nafarijika, siwezi kuonea donge hata kwenda kijiweni nini kwenda kutafuta riziki, kwa sababu mimi naamini kwamba watakuwa wameepukana na mambo mengi. Mimi naona bora dada aendeshe bodaboda kuliko nimuone barabarani akiwa anajiuza. Umenielewa dada yangu? Kwa hiyo mimi kwangu kama mimi naona ni jambo safi tu kwa mwanadada yoyote ambaye anahitaji kuingia kwenye bodaboda aingie. Na hata kijiweni mimi naona mimi ni uoga wao tu kuja kijiweni. Sidhani kama vijiwe vyote vitawakataa kina dada.
Kwa mwanamke kufanya kazi ya bodaboda kiukweli si sahihi, kwa sababu ni kazi ya hatari, sawa. Na after way ukiangalia kwa tunaweza tukakaa hapa, labda mimi mwanaume, we dada mwanamke, tukapaki pikipiki tukiwa watu wawili, atafatwa nani? Yaani jinsi wewe ulivyo hivyo, wewe unapaki bodaboda na mimi napaki bodaboda, tupo watu wawili kijiweni, abiria mwanaume anaenda kwa nani? Na tukikaa tukitambua kabisa nyumbani kichwa cha familia ni nani. Kwa hiyo ukiangalia ni mtihani, ni bora akae nyumbani au atafute shughuli nyingine ya kufanya.
Ndio.
Hapana, hapana, kuna kazi hatari. Yaani hata kama mimi mwenyewe hapa ni dereva naendelesha, lakini unaweza kukuta unaingia barabara ya Mbagala au unatoka unaingia Bagamoyo, mpaka moyo wako wenyewe unaogopa, unakutana na lori, sio mchezo. Sasa kwa mwana mama anagonga gia mwenyewe unaona da, sio kweli.
Kuna mtu amesema anataka kuwatetea wanawake, hebu tutetee.
Kwa mimi hapa ninavyoona kama anavyosema huyo kwamba ni bora wanawake sijui asiingie kwenye bodaboda kwa sababu ni hatari. Sawa, ni hatari, lakini mimi naamini kuna wanawake wengi wanafanya kazi ya hatari kuliko hiyo bodaboda. Wapo wanawake wengi wanafanya kazi hatari kuliko hiyo bodaboda. Kuna wanawake ni maskari, kuna wanawake wapo katika vitengo ambavyo hata mwanaume hawezi kukaa.
Maana kabisa.
Unaelewa? Kuna wanawake wapo hadi monchwari ambao mwanaume mwenyewe na roho yako huwezi kukaa wengine.
Kabisa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwangu naona ni sawa tu, mimi sijaona hapo kumpinga mwanamke katika swala hilo. Katika udereva, yoyote anaweza akaa dereva kwa sababu hata ukiangalia magari. Kwani wanawake wangapi wanaendesha magari? Kuna wanawake wanaendesha hadi maskeni yanaenda mkoa wa Kongo wapi si wapi, mwendo kasi wapo. Kuna wanawake wanaendesha madaladala wapo. Sasa hivi wanawake wamejiamua kujichanganya katika kila jambo kama wanaume. Ukiangalia sasa hivi kuna wanawake hadi makondakta wako. Umeelewa? Mpaka kwenye zege wanawake wapo, wanapiga rangi wapo. Kwa hiyo mimi naamini ni katika jambo la katika ni jambo tu la harakati kutafuta tu riziki, basi mambo mengine yaweze kuendelea. Mimi naona ni bora tu mwanamke hivyo kuliko enda akajiuze au aende kwenye sehemu za starehe ili aweze kupata riziki. Umeelewa? Mimi kwangu naona ni jambo hilo.
Kuna mtu tena anasema hapa.
Mi kwa upande wangu nikimwona mwanamke ni bodaboda huwa nashangaa sana. Nachoshangaa kwa sababu gani? Kuna matukio mengi bodaboda wanafanyiwa na ni rahisi kufanyiwa kwa mtoto wa kike. Mfano kama juzi bodaboda imeibiwa pale maeneo kwa Magufuli. Mwanaume kajitahidi bodaboda yake kaiokoa, lakini ingekuwa mwanamke ingekuwa ngumu. Yaani kwa matukio sasa hivi, yaani mwanamke kuwa bodaboda ni kazi kujitafutia riski, lakini mimi naona Mimi nikimwonaga mwanamke anaendesha pikipiki yani naguna tu, japo ni kutafuta riski.
Tuingilie kwenye upande wa kidigitali. Sasa hivi tumerahisishiwa, maafisa usafirishaji mmeingizwa kwenye mtandao wa kidigitali kwamba sasa hivi mtu nikiwa popote naweza nika request. Tena ukirequest, ukitaka upate punguzo unapomrequest mtoto wa kike. Nyie mnalichukuliaje kwamba sisi watoto wa kike tunapendelewa ama mnaona ni sawa? Haijakaa
Kiupande wangu mimi haiko sawa.
Mnaona kama tunapendelewa, mnaona
Kwa sababu wote si ni binadamu afu wote tunatafuta riziki. Kwa hiyo sasa ukisema kwamba mwanamke ndo akichaguliwa ndio inakuwa bei nafuu kuliko mwanaume, inakuwa haiko sawa kabisa kiupande wangu.
Inakuwa iko sawa
Lakini
Mimi naamini kuwa kufanya hivyo kwa hao Bolt au Uber au kwenye kwa request wanawake kwamba kwa nini wanapunguza bei. Mimi naamini wanafanya hivyo kwa sababu ya kuhamasisha wanawake wengine waweze kuingia katika hilo swala, waje kujitafutia pia.
Na ni jambo lizuri.
Na ni jambo ambalo ni zuri tu kwangu mimi yani. Sikia kila mtu azungumzie upande wake.
Kabla sijamalizia, nitakuwa na maswali ambayo nitakuwa nawauliza, mnanijibu tu kabla sijafunga kipindi. Ehe, tuko ndani ya Vavagaa, niko na mabosi zangu mabodaboda. Lakini tu niwaulize swali la kizushi. Mkiambiwa ni kitu gani mfanyiwe au ni wapi muwezeshwe ili kuelekea uchaguzi muweze kuwa barabara, kitu gani? Yaani mnahisi kwamba aidha ni serikali ama ni taasisi ama ni watu binafsi, kitu gani mfanyiwe nyie kama afisa usafirishaji kuelekea uchaguzi ili kuweza kuwa
Sogea karibu, unaweza kuanza wewe, labda unaweza ukawa na nani.
tuanze hapa.
Mi naona serikali itupe mikopo ya pikipiki ambao kidogo ina ahueni. Umeona?
Afueni,
Afueni. Kwa sababu kuna baadhi ya mikataba tunapewa, unakuta pikipiki mpaka uimalize umepiga mahesabu umelipa milioni 7, pikipiki imenunuliwa milioni 3. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali itupe muda watuangalie pia, tupe pikipiki za mikataba ambayo itakuwa rahisi si kulipa, kwa sababu tuna familia, tunategemewa. Kwa hivyo
Kikubwa nachoona serikali itusaidie, kwanza ituheshimishe. Yaani tufanye tuonekane ni watu ambao tunafanya jambo la maana, kwa sababu tunalea familia, tunafanya jambo ambalo la kuikuza jamii kwa ukubwa, tofauti na sekta zote serikalini. Kwa hiyo watufanye tuwe na heshima, tuonekane kwanza ni watu wanaofanya kitu kinachosababisha serikali yetu isiwe na wezi, serikali yetu isiwe na majambazi na isiwe na watu ambao hawana ajira. Kwa hiyo watuheshimishe.
Kwa sasa hivi kila vijiwe yani vimesajiliwa, na utaratibu huu yani unasaidia kutokana kupungua uhalifu. Sawa. Yani uhalifu unapungua kwa sababu kila aina ya kijiwe, yani labda unafika hapa kijiwe unaambiwa hiki namba ngapi, hiki namba ngapi, hiki namba ngapi. Kwa hiyo kama pale watu wapo upu wanatambuana wote pale, ina maana kijiwe kimesajiliwa, ni wepesi kupata nini? Kupata mkopo. Kwa hiyo yani kama serikali waangalie vijana wa bodaboda hawa namna gani, vipi watasaidiwa, kwa sababu sasa hivi mfumo ambao uliowekwa si wa kizamani, bali tupo kisasa zaidi.
Mimi mchango wangu bwana upo kwenye masuala ya kiafya. Sisi bwana kazi zetu kama unavyojua, bodi ni mwili wako. Umeona? Kama ukishapata ajali inavyotambulika bwana, ukishaenda hospitali unauliza kwanza ni bodaboda, umeumia hapo, unagulia maumivu hapo, hujapata huduma. Mtu anakupita tu. Chainsaw tu unakatwa tu. Yaani wewe ni bodaboda. Wewe ni bodaboda, wewe unakatwa tu. Watu hawana habari na wewe. Kwa hiyo mimi naomba katika hiko bwana, mtu tuheshimiwe bwana. Bodaboda sio kwamba mtu ndo mhalifu au yaani unaonekana kama msumbufu yani. Wewe unasumbua barabarani. Kwa hiyo ngojea. Wewe ngojea tukuache hapo. Upate dozi yako, tutakuhudumia tunavyotaka sisi. Kwa hiyo sasa mimi naomba katika hapo bwana tuangaliwe. Umeona? Mimi naomba hapo tu.
Okay. Kwenye game hii nitakuwa nasoma maswali. Kama ni kweli mnasema kweli, kama si kweli mnasema si kweli. Sawa, nitaanza kwa kusoma.
La kwanza linasema hivi, kila raia ana haki ya kupiga kura hata kama hana kitambulisho cha taifa. Ni kweli au si kweli?
Si kweli.
La pili linasema, nikipewa pesa na mgombea fulani bado ninaweza kumpigia kura yoyote ninayemtaka?
Hiyo kweli.
Inaonekana ndio mambo mnaofanya.
Pesa
Okay,
nimewaelewa. Lingine nasema hivi, bodaboda hawana jukumu lolote katika kuhamasisha amani wakati wa uchaguzi. Kweli? Sio kweli.
Sio kweli.
Okay.
Sio kweli.
Mafuta tunatuwekea wenyewe na tunazunguka nao mwanzo mwisho.
Tunawekea sana ulinzi.
Ulinzi tosha.
Okay. Anasema hivi, kukubali kusafirisha watu bure kwa ajili ya maandamano ama vurugu za kisiasa ni sawa kwa sababu ni kazi kama kazi nyingine?
Hapana, sio sawa.
Sio Hamko hivyo eh?
hivyo bwana.
Okay. Wengine wanasema hivi, madereva wa bodaboda wanaweza kuwa sehemu ya mabadiliko kwa kuhamasisha watu kuhusu uchaguzi huru na haki. Kweli? Mko vizuri? Lingine anasema hivi, kiongozi mzuri ni yule anayetoa pesa kwa watu wake mara kwa mara.
Sio kweli.
Sio kweli.
Ni bora kiongozi.
Basi hapo ndo ulikuwa mwisho wa Vavagaa Kitaani. Ungana nami tena katika kipindi kingine, Vavagaa nyingine mtaani. Ni mimi mwenyeji wako Winifrida Mponzi. Asanteni sana. Vavagaa oye!
Vavagaa
oye! Thank you. Oye!